Yeah, I mean the love and caring about.
Ambao tuko kwenye mtandao wa Google Meet na wale ambao tuko kwenye mtandao wa Facebook Live. Kwa mara nyingine tena, mimi ni mchungaji Francis Ngugi nikiwakaribisheni kwa msululu wetu wa mafundisho ambayo tunayafanya kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku. Kwa majuma mawili matatu yaliyopita, tumekuwa tukitazama swala la why we must be converted, ni kwa nini tubadilishiwe asili. Na kwa neema ya Mungu ni matumaini yangu ya kwamba tutaweza kutamatisha ama kufikisha mwisho somo letu hilo siku ya leo. Na katika somo hili tumeweza kupitia mambo kadha wa kadha. Tumeona ni kubadilishiwa asili ama kile ambacho Biblia ya Kiswahili inaita kuongoka ni nini? What is it to be converted? Na tumepitia hayo kwa kirefu, na tukaona pia ya kwamba upya ulio wa maana zaidi kufanyika kwa manufaa ya mtu ni upya ambao unafanyika kwa mtu mwenyewe. The newness that really matters is the newness that happens to us. Kwa sababu tulisema watu wameshangilia na kuwa excited kwa sababu wa upya wa kila namna, upya wa mwaka, upya wa serikali, upya wa katiba, upya wa nini, upya wa mwezi, lakini upya ulio muhimu sana, wenye maana zaidi ni upya ambao unafanyika kwetu sisi wenyewe. Na kati ya mambo yote ambayo tuliyoyaongea, utakuta ya kwamba kiini hasa cha kubadilishwa kwetu ni kutoka kwenye asili ya mtu aliyeanguka kwenda kwa asili ya mtu ambaye hakuanguka. Yaani kutolewa kwenye asili ya Adamu aliyeanguka na kuingizwa kwenye asili ya Kristo ambaye ni mtu asiyeanguka. Our conversion is basically to be converted from the fallen nature of Adam to the unfallen nature of the man Jesus Christ. Na Biblia inaweka hiyo wazi kabisa. Hata kwenye kitabu cha Warumi tunasoma ya kwamba wale aliowajua tangia mwanzo aliwaita tangia mwanzo ili wawe wa kufananishwa na jinsi alivyo mwanae, ili yeye awe ndiye firstborn miongoni mwa ndugu wengi. Na hiyo ni muhimu sana kwetu tujue asili tunayoondolewa kwayo ni ile asili ya Adamu aliyeanguka, na asili mpya tunayoipokea katika this conversion, katika kubadilishiwa asili huku ni the nature of the man Jesus Christ. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 kuanzia mstari wa 47 hadi ule wa 49, Biblia inaongea kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza ni yule mtu wa kwanza aliyeumbwa katika bustani ya Edeni, na inasema Adamu wa mwisho ni Bwana aliyetoka juu mbinguni. The first man Adam and the last Adam who is the Lord from glory. Inasema Adamu wa kwanza alikuwa nafsi iliyo hai. Yule Adamu Wa kwanza alikuwa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ambaye ni Bwana Yesu ni roho yenye kuhuisha ama ni roho yenye kutia uhai. Yule Adamu wa kwanza alikuwa na uhai tu, lakini hakuwa na uwezo wa kuhuisha. Inasema pia hatangulii yule wa roho, inatangulia ile ya mwili. We come from the physical to the spiritual. Katika Mungu kujifunua kwetu, ameanzisha na mambo ya kawaida, mambo ya mwilini, ili hatimaye mambo hayo yabadilishwe yawe mambo ya kiroho. Tuna ulimwengu ambao uliumbwa, the creation, the physical creation, maumbile ya kawaida ambayo hatimaye yatabadilishwa kuwa maumbile ya kiroho. We have the physical creation, but we are expecting the spiritual creation, and that spiritual creation has begun with us. Sisi ndiyo mwanzo tunafanywa upya kwa sababu ya uumbaji mpya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hautangulii ule wa kiroho, unatangulia ule wa mwilini, the physical one, and then later unakuja ule wa kiroho. Inatuambia hapa ya kwamba Adamu yule wa kwanza anatoka katika nchi, ni mtu wa udongo, lakini inatuambia Kristo atoka mbinguni, ni mtu wa mbinguni. Na inatuambia hapo hapo ya kwamba wale wa udongo wanafanana na Adamu na wale wa mbinguni wanafanana na yule wa mbinguni ambaye ni Kristo. Na inasema pia kwamba kama vile tulifanana na yule wa udongo na tulifanana na yeye kwa njia ya kuzaliwa na yeye, kama vile tulifanana na yule wa udongo, vivyo hivyo tunafanana na yule wa mbinguni. Na kama ni kwa jinsi ile tulivyofanana na yule wa udongo, basi hata katika kufanana na huyu wa mbinguni tunafanana na yeye kwa njia ya kuzaliwa na Mungu. Na inamalizia hapo kwa kusema ya kwamba mwili na nyama haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Lakini katika kuzaliwa ndani ya Adamu tulizaliwa katika asili ya mwili na damu, nyama na damu. Kwa hivyo to be converted in that area, lazima tufanyiwe kazi ambayo itatufanya watu wa kiroho. Itatufanya watu wa kiroho. Tuache kuwa watu wa mwilini, tuwe watu wa rohoni. So basically tunaposema kuhusu kuongoka, tunamaanisha kutolewa, kung'olewa na Mungu kwa operesheni ya kiungu, kwa uweza wa kiungu, kung'olewa na Mungu kutoka asili ya Adamu aliyeanguka na kuvikwa asili mpya ya Adamu wa mwisho ambaye hakuanguka. Na scripture ambayo tumeisoma, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 47 hadi 40 na 50 inatazama utofauti wa yule Adamu wa kwanza na huyu Adamu wa mwisho. Tunapoongoka, when we are converted, we are clothed with the nature, we acquire the nature of the new man or the last Adam. Na mahali kwingi Biblia inasema tuvue yule mtu wa kale. Yule mtu wa kale ni asili ya kiadamu. Tumvae yule mtu mpya. Yule mtu mpya ni asili ya Kristo.
So let it, wacha iingie katika mawazo yetu ya kwamba to be born again, to be converted, kuongoka, kuokoka, kuhonokio in Kikuyu, I don't know the others what they would say, is basically to be touched by the power of God in being converted from the nature of the fallen man to the nature of Jesus Christ. That is what basically we are speaking about. Hiyo ndiyo kitu tunalenga tunaposema we must be converted. Kama alivyosema mtume hapo ni kwamba mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Na ndio kwa maana tulisema Ijumaa iliyopita ya kwamba Yesu alimwambia Nikodemu, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Na hapa tunaambiwa mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio kwa maana Yesu akamwambia, something must happen to you that will convert you from being a man of flesh and blood only to being a spiritual creature, to be alive in the spirit. Na akamwambia lazima uzaliwe tena, utolewe kwenye misingi ya mwili, uingizwe kwenye misingi ya kiroho. Na neno katika Warumi 8 na mstari wa 9 linatukonfamia jambo hilo inaposema, kama Roho wa Mungu anaishi ndani yenu, basi nyinyi hamfuati mambo ya mwili, mnafuata mambo ya Roho. Ile ya Kimombo, tafsiri ya King James inasema, if so be it that the Spirit of God dwell in you, you are not in the flesh, but in the Spirit. This conversion converts us from being a physical man of flesh and blood to being spiritual creatures, alive in the spirit, although we are housed in our bodies of flesh and blood. Inatuondoa kwenye misingi ya mwili, inatuingiza katika misingi ya kiroho. Wakati Adamu alianguka, alikufa kiroho. All men became spiritually dead. Na hiyo tumepitia. Katika kuongoka, katika kuwa converted, tunahuishwa. Nafsi zetu ama roho zetu zilizokufa zinafufuliwa, kama tutakavyoona. Tunatoka katika ufu wa kiroho, tunaingia katika uhai wa kiroho, na roho zetu zinapohuishwa pia zinawekwa nguvu za kiungu za kuweza kukandamiza kupindua serikali ya mwili. Mwili unaacha kututawala, unaanza kutawaliwa na roho zetu, kwa sababu zimefufuliwa na zimejazwa uweza wa kiungu. Kama vile Bwana Yesu alivyowaambia wanafunzi wake ulipokaribia wakati wake wa kurudi kwa Baba, akawaambia mtapokea nguvu, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Na maandiko yanatufundisha, yanatuambia tunaweza kukomesha mwili kwa uweza wa kiroho. Lakini hatungeweza kufanya hivyo ilhali roho zetu zilikuwa zimekufa. Ilibidi kwanza zifufuliwe. In that transformation, in that conversion, our dead spirits were quickened. Kwa sababu tumesikia huyu Adamu wa pili ni roho ya kuhuisha. Roho zetu zilihuishwa, na baada ya kuhuishwa zikapewa uweza juu ya mwili ili ziweze kutawala mwili.
And ndio neno limesema kama Roho wa Mungu anaishi ndani yenu, basi hamko katika misingi ya mwili, mko katika misingi ya kiroho. Warumi 8 mstari wa 9. Andiko lingine ambalo linaangalia tofauti ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, linaloangalia kuhusu tofauti ya Adamu na Kristo ni andiko katika kitabu cha Warumi sura yake ya 5 na kuanzia mstari wa 12 hadi ule wa 21. Romans 5 from verse 14 all the way to verse 21. Na andiko hilo linatuonyesha ya kwamba Adamu alikuwa mfano wa Kristo. Huo ni mstari wa 14. Yule Adamu wa kwanza alitangulia kama mfano wa atakayekuja. Kama vile neno linatuambia kwenye kitabu cha Waebrania, mambo yale ya Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuja. Those things in the Old Testament were in types, in shadows, in patterns, pointing to the things that would come later. Ndio kwa maana hata huyu mtu wa kwanza alikuwa ni mfano wa yule mtu atakayekuja. Huyu wa kwanza alikuwa mtu wa mwili na damu ambaye aliashiria mtu atakayekuja wa kiroho. Hata creation yenyewe, this creation, this physical creation ni mfano wa creation ya kiroho itakayokuja. So we see tunaanza na mambo ya kawaida. We start with the physical and end up with the spiritual. This is a physical creation, but we are looking forward to a spiritual creation. We had the first man, Adam, who was physical, who was only a figure of the last Adam, who would be a spiritual person in the person of the Lord Jesus Christ. Kwa sababu tunaanza katika mambo ya mwili ya kawaida, tunamalizia na mambo ya kiroho yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio kwa maana at one point ndugu yetu Mtume Paulo aliwazomea wa Galatia akiwauliza Wagalatia hawa wapumbavu, ni nani ambaye amewaroga? Kwa sababu mlianza na roho mkamalizia na mwili, ambayo that is not how it is supposed to be. Haifai kuwa hivyo. Inafaa kuanza na mwili na kumalizia na roho. Lakini wale wa Galatia walianza na roho wakielekea katika mwili. Na kwa mtazamo wa mtume wa Mungu Paulo akaona ni kama watu ambao wamerogwa. So yule Adamu wa kwanza alikuwa mfano wa Kristo. Warumi 5 mstari wa 14 inatuambia hivyo. Kisha inatuambia mstari wa 15, kwa kukosa kwa Adamu yule wa kwanza watu wengi walikufa. Mauti iliwapata watu wengi kwa sababu ya makosa ya Adamu yule wa kwanza. Kisha inasema kwa wingi wa neema ambayo imewafikia wengi kwa ajili ya Kristo, wamenufaishwa wale wengi ambao walikufa katika Adamu. Neema ya Mungu iliachiliwa kwa ajili ya wengi ambao walipatwa na mauti kupitia kwa kosa la Adamu. Hiyo inatuambia ya kwamba huyu Adamu wa mwisho anakuja kurekebisha makosa na kuyaondoa makosa ambayo yalifanywa na yule Adamu wa kwanza, ili mtu Wa Mungu awe ni kama mtu ambaye hakuguzwa na dhambi ya Adamu. Mstari wa 16 unasema kupitia kwa Adamu na makosa yake hukumu iliwajia watu wote, ikaleta adhabu. Because of Adam, the first man Adam, and the sin of Adam, judgment came upon all and to condemnation. Katika Adamu wa kwanza hukumu ilikuja ikaleta adhabu, lakini kupitia Adamu wa pili karama ya neema ya Mungu ilikuja kwa sababu ya sisi wengi ambao tulipatwa na mkasa wa kuhukumiwa adhabu ili tupate haki ya kuwa na uzima. Inasema ni nini Adamu wa kwanza alifanya na ni nini kimefanyika kwetu kupitia kwa Adamu wa pili. Na ndio tunasema ya kwamba this conversion, huku kubadilishiwa asili, basically kimsingi ni kutung'oa katika Adamu wa kwanza na our heritage yake, urithi wetu kutoka kwa yule Adamu, kutuondoa katika asili ya yule Adamu na urithi wetu katika yule Adamu na kutuingiza katika asili ya Kristo, tupate urithi mpya katika Kristo. Basically, our conversion is from the nature of the fallen man Adam to the nature of the last Adam, who is the Lord from glory. Kwa kosa la Adamu mauti ilitawala. As long as we remain in Adam, death shall reign over us. Kwa sababu that is the heritage. That is our Adamic heritage. Huo ndio urithi wetu katika Adamu. That is our Adamic legacy. Hicho ndicho kitu ambacho Adamu alituachia, mauti. Lakini kupitia kwa Adamu wa pili tunaondolewa katika shina la mauti, tunapandikizwa katika shina la uzima. And this must bring clarity to us why we must be converted from the nature of the fallen man Adam to the new nature of the last Adam, who is the Lord from glory. And this only God can do. Haya ni mambo ambayo ni Mungu mwenyewe atawafanyia wale wote ambao watajisalimisha kwake chini ya mamlaka na utawala wa Bwana Yesu Kristo. Tunatolewa kwenye mauti, tunaingizwa katika uzima kwa kung'olewa katika shina la Adamu na kupandikizwa katika shina la Bwana Yesu. So katika Adamu wote walihukumiwa adhabu ya kifo, katika Kristo wote wanahesabiwa haki yenye uzima. Hatuwezi kuwa watu, hatuwezi kuwa na uzima wa watu na urithi wa watu kama hatukuzaliwa kwa njia ya kiadamu. Hatuwezi kuwa watu wapya wenye asili mpya, wenye uzima mpya kama hatukuzaliwa ndani ya Kristo. Kwa kuasi kwa Adamu, mstari wa 19, wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. By the sin of Adam, many became sinners. Asili yetu katika Adamu ni asili ya wenye dhambi. In Adam, we are naturally sinners. In Adam, we do not become sinners because of the ungodly things we do. We do not become sinners by sinning. In Adam, we sin because we are sinners. Katika Adamu hatufanyiki wenye dhambi kwa dhambi tunazozifanya. Tunafanya hizo dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi kiasilia. So we are sinners in Adam. Inasema hivyo, katika kuasi kwa Adamu wengi waliingizwa katika asili ya dhambi. Lakini kupitia kwa Kristo wanahesabiwa haki yenye uzima. In Christ we are righteous. We are sinners in Adam, but righteous in Christ. Sisi ni wenye dhambi katika asili ya Adamu, na sisi ni wenye haki katika asili ya Kristo. Neno linasema Warumi 10:10 ya kwamba kwa moyo mtu huamini anahesabiwa haki. Tulisoma wakati huo mwingine Warumi hii hii ikisema haki ni karama, ni kipaji cha Mungu. Inasema Warumi 3 mstari wa 24 tunahesabiwa haki bure katika Kristo. Wenye dhambi wanahesabiwa haki bure katika Kristo. Lakini katika Adamu ni wote ni wenye dhambi. Kwa sababu asili ya Adamu aliyeanguka ni asili ya dhambi. Our Adamic nature is the nature of sin. And our nature in Christ is the nature of righteousness. That is why we must be uprooted. We must shed off the nature of Adam and put on the nature of Christ. That's why in the book of Galatians 3, towards the end, it says, don't you know that as many of you as were baptized into Christ have put on Christ? You have put on Christ. That means we have shed the nature of Adam and we have put on the nature of Christ. That is the conversion we are speaking about. And our heritage in God. Urithi wetu katika Mungu unategemea kana kwamba mtu amekuwa converted in that manner. Inategemea kama mtu ameng'olewa na Mungu kutoka asili ya Adamu aliyeanguka na kuvikwa na Mungu asili ya Adamu wa mwisho ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hicho ni kitendo kinachofanywa na Mungu. So katika Adamu tulihukumiwa mauti, tulihukumiwa adhabu ya mauti. Katika Kristo tunahesabiwa haki bure, haki yenye uzima. In Adam we were condemned to death. In Christ we get the right to live. The justification of life is basically the right to live given to us by none other than God himself. Ndio kwa maana inasema kwenye kitabu cha Warumi 8 ya kwamba ni nani ataleta mashtaka kwa Mungu akiwastaki wale ambao Mungu amewateua? Who will bring a charge before God against the elect? It is God who has justified them. Mungu ndiye amehesabia haki ya uzima watu ambao amewatoa kwenye asili ya Adamu. Na kwa hivyo hakuna mashtaka inaweza kusimama mbele ya Mungu kuhusu wale ambao yeye mwenyewe amewahesabia haki. That is how important. That is the significance of being converted from the nature of Adam to the nature of the last Adam, the man from heaven, Jesus Christ our Lord. Inatupasa Kubadilishwa hivyo, kwa sababu yule mtu aliyeanguka, kama tulivyosema, hakuna vile anaweza, hata akitaka, hakuna vile ataweza kufaana, kuingiana na purpose ya Mungu. Hata akitamani, hana uwezo huo. Lazima aumbwe upya katika Kristo. We are his workmanship, created by him in Christ. In Christ. That work of creation, that work of being converted, that work of renewal and regeneration can only happen to us while we are in Christ. It cannot happen to us outside of Christ. So that is the only way by which we may be converted. So inamalizia kwa kusema, ili kama vile dhambi ilitawala kupitia kwa mauti, neema itawale kupitia kwa haki, ilete uzima wa milele. Tunabadilishwa kutoka shina la Adamu hadi shina la Kristo, ili kama vile dhambi ilitawala katika kupitia kwa mauti, kama vile ilivyotawala dhambi katika mauti kwa ajili ya Adamu. Kwa ajili ya Adamu dhambi ilitawala ikatuingiza katika mauti. Tunabadilishwa kutoka kwa kile kilichowezesha mambo hayo kufanyika kwetu, tunapata asili nyingine ambayo sasa mambo hayo hayawezi kutufanyikia. Kwa neema tunapata haki ambayo inatawala hata kutuingiza katika uzima wa milele. Ukipata nafasi unaweza kurejelea maandiko hayo, Warumi 5 mstari wa 14 hadi wa 21. It is giving us what Adam did, what we are in Adam. It is showing us our Adamic heritage, our Adamic nature, our Adamic legacy vis-a-vis our Christian heritage, our Christian legacy, our Christian nature. Inatuambia hivi ndivyo tulivyo katika Adamu na hivi ndivyo tunakuwa katika Kristo. So those things are laid bare before us so that we may choose where we want to belong, whether in Adam or in Christ. Katika Adamu tulikuwa mzeituni mwitu. We were the wild, wild olive in Adam. Lakini katika Kristo tunakuwa mzeituni mzuri wa shamba. Tunasoma hayo kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 11 hadi ile ya 17. Inatuambia vile tulikatwa. That conversion ni kukatwa. Tulikatwa kwenye shina la Adamu kama tawi, tukakatwa, tukaondolewa kwenye hilo shina, tukapandikizwa katika Kristo ili tupate asili ya Kristo. In Adam we were the wild vine, in Christ we are the good vine. Kuna hadithi inasomwa kwenye kitabu cha Agano la Kale, nafikiri ni Isaya, sikumbuki hasa ni wapi, ambao mkulima anaitana kwa sababu ya shamba lake ambalo alilifanyia mambo yote yaliyostahili kufanyiwa shamba, kisha akapanda mizabibu mizuri, lakini shamba lile likazaa mizabibu mwitu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa katika Adamu.
Adamu aliumbwa akiwa mzuri lakini akazaa mzabibu mwitu. Sasa ikabidi tung'olewe kwenye shina la Adamu. Wakati Mungu alitaka kulete ukamilifu wa mambo, alimlete mtu Adamu mwingine kutoka mbinguni ambaye ni mzabibu utokao mbinguni. Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Mimi ndiye mzabibu wa kweli. Ule mzabibu wa kale ulikuwa ni mfano, ni sura, ni kivuli. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Katika Adamu tulikuwa mzabibu mwitu, tulikuwa mzeituni mwitu. Katika Kristo tunakuwa mzeituni mzuri, tunakuwa matawi ya mzabibu wa kweli ambao unamzalia Bwana Yesu matunda. So you can see, tunaweza kuona ya kwamba to be converted is not just because we say the sinner's prayer. It is not just because hands has been laid on us. It is not even because we have been baptized into much water. It is not because of anything that we do or is done to us by people. It is because we have surrendered ourselves to the Lordship of Jesus Christ, and God Himself has converted us. Mungu ameingia ndani yetu, ametubadilishia asili. Sometimes it amazes even us who are converted. Wakati mwingine inastaajabisha hata wale ambao wamebadilishiwa asili. Nimewahi kusikia mtu akisema, sioni kama mimi ni yule, mimi si yule kabisa, hata sijui ni nini kilifanyika kwangu. Nilikuwa niko hivi, lakini sasa siko hivyo kabisa. Hata yeye mwenyewe anashangaa kazi ambayo Mungu amemfanyia ya kumbadilishia asili. That is as it should be. Tunastahili kubadilishwa kiwango cha sisi wenyewe kustaajabu kazi ambayo Mungu ametufanyia. Na kama tutastaajabu sisi, basi hata na wengine watastaajabu zaidi kazi ambayo Mungu ametufanyia. Kwa sababu this conversion is the greatest conversion that can ever happen to anything or to a man. Kuna mambo yanafanyikaga, unasikia mtu akisema nasikia ni kama nimezaliwa tena. Ama kitu kimeharibika kikatengenezwa vizuri, mtu anasema ni kama kimekuwa kipya. Inaweza kuwa ni gari, inaweza kuwa ni radio, inaweza kuwa ni TV. Tunasema hii TV iliharibika kabisa, lakini nikaipeleka kwa fundi, sasa inakaa mpya kabisa. Ama kitu kinaweza hata kupakwa rangi, kifanyiwe marekebisho, nyumba inaweza kufanyiwa marekebisho ikae kama mpya. But the greatest conversion that can ever happen is that conversion that happens to us when we are truly in Christ Jesus, when we are born again by the Spirit of God. That is the greatest conversion that can ever happen this side of eternity. Na tunapobadilishwa hivyo, when we are converted like that from Adam to Christ, another thing is that Adam was not born of God. Adamu hakuzaliwa na Mungu. Na hayo tumewapitia sana kwa wale ambao tumepelekana safari ya Bible study. Adamu aliumbwa na Mungu. Lakini Adamu wa mwisho, Bwana Yesu, alizaliwa moja kwa moja na Mungu. And the first man, Adam, was not born by God. He was the son of God by creation. The last Adam is born by God.
Amezaliwa na Mungu moja kwa moja. That is why when this last Adam comes to the earth, he comes as the only, anakuja kama mwana pekee wa Mungu. He comes as the only begotten of God. Because the first man, Adam, was not begotten by God. The first man, Adam, was not begotten of God, but the last Adam, the Lord Jesus, is begotten of God. So tunapokuwa converted, tunapobadilishwa, tunabadilishwa kuwa tu watu walioumbwa na Mungu, tunafanyika watu waliozaliwa na Mungu. In Adam, we are men created by God. In Christ, we are men born by God. Na kuna manufaa, kuna zile benefit ambazo zinatokana na mtu aliyezaliwa na Mungu. Na mambo haya yote tumeyataja, there is a benefit of every conversion ambayo tumeiongelea kutoka hapa mpaka hapa. Tunapotolewa hapa mpaka hapa, kuna manufaa ambayo yanatupata kwa kuwa converted hivyo, kama mambo yote ambayo tumeyasema. Tunapokuja upande huu mwingine, kuna manufaa yanaandamana na jambo hilo. Kuna manufaa yanaandamana na sisi kung'olewa katika shina la watu walioumbwa na Mungu na kufanyika watu sio tu walioumbwa na Mungu, bali ni watu ambao wamezaliwa na Mungu. Tumesema Adamu wa kwanza alikuwa kiumbe kilichoumbwa na Mungu, mtu aliyeumbwa na Mungu, lakini Adamu wa mwisho ni mtu wa kiroho ambaye amezaliwa na Mungu. Katika Adamu tunafanyika wana wa watu. Katika Kristo tunafanyika wana wa Mungu. Alikuja kwa watu wake mwenyewe na watu wake mwenyewe hawakumkubali, lakini kwa wale wote waliompokea, walioliamini jina lake, akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tazama jinsi upendo ulivyo mkuu, ya kwamba tufanyike wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Na haijulikani mambo yatakuwa namna gani, lakini tunajua ya kwamba atakapofunuliwa tutafanana na yeye, kwa sababu tutamuona jinsi alivyo. Katika kuongoka, katika kuokolewa, katika kukombolewa, tunakombolewa kwenye shina la Adamu na kuingizwa katika shina la Kristo. Tunaokolewa kutokana na hatari ambayo ilitukabili kama wana wa watu, kama wana wa Adamu. Tunaokolewa kutokana na hatari iliyotukabili kwa kuondolewa katika Adamu na kuingizwa katika Kristo. Our safety, kuokoka kwetu ni kwa sababu tumeng'olewa kwenye asili na urithi wa kiadamu na kufichwa ndani ya Kristo, ambapo tumepokea asili na urithi wa Kristo. So kuna manufaa ambayo inatokana na kuwa wana wa Mungu. Tunapokuwa wana wa Mungu tunakuwa na uzima wa milele. Kwa sababu tulipokuwa wana wa watu tulikuwa na uzima wa watu, na uzima wa watu ni uzima wa muda. Tunapozaliwa na watu tunakuwa na uzima wa watu. Tunapozaliwa na Mungu tunakuwa na uzima wa Mungu, na uzima wa Mungu ni uzima wa milele. Na mambo haya yameandikwa vile Mungu ametubadilishia asili kwa Njia ya kutuzaa na tukapata uzima wa milele. Yesu alisema Yohana 10:10 ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima huo tele. Katika kuwa wana wa Mungu kuna manufaa ya kwamba tunaushinda ulimwengu. Tulishapitia hayo pia. Anasema Mtume Yohana 1 mstari sura ya 5 mstari wa 4, chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na tumesema Adamu wa kwanza hakuzaliwa na Mungu, ndio kwa maana hakuweza kuushinda ulimwengu. Lakini Adamu wa mwisho alizaliwa na Mungu na anaushinda, ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, katika ulimwengu mtapata dhiki. In the world you will have trouble, but be of good cheer, because I have overcome the world. The first man, Adam, was overcame by the world. The world overcame him. He was overcome by the world. But the last man, Adam, has overcome the world. Whatsoever is born of God overcomes the world. That gives us the confidence of the overcomer, because we too are born of God. And whatsoever is born of God overcomes the world. That's why the Bible says we are more than conquerors in Christ Jesus. The ability to conquer, the ability to overcome, the ability to triumph, the ability to get the victory is derived from our new Christian nature. The nature of God has been impacted upon our spirits, and that is what gives us the victory. And this is the victory, even our faith. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye anatupatia katika mambo haya yote, anatupatia ushindi katika Kristo. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 57. Mahali pengine anasema ashukuriwe Mungu ambaye anatushangilisha katika ushindi katika mambo yote. Thanks be to God who causes us to triumph. He gives us the victory by changing our weak nature. This is the love of God, that when we were weak, Christ died for us. When we were yet sinners, Christ died for us. In due time, Christ died for the weak. He died for the weak so that the weak may become strong and be able to overcome. Let the weak say, I am strong in Christ. And let the poor say, I am rich. Mambo hayo yanafanyika katika ile conversion. Asili yetu mpya ndiyo inatupatia access kuifikia neema ya Mungu ambayo inatufanyia mambo hayo yote. In our old Adamic nature, we did not have access to this grace wherein we stand today. We have been able to access this grace because our nature was changed. Kutokana na ile nature ambayo haingeweza, tukapewa asili inayoweza kupokea neema ya Mungu. Tunapozaliwa na Mungu, tunakuwa warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Warumi 8 mstari wa 17. Katika asili yetu ya kitambo hatungerithi kwa sababu hatukuwa wana, na urithi ni wa wana. Tunapokuwa converted, tunakuwa wana wa Mungu. Na tunapokuwa wana wa Mungu, tunakuwa na haki ya urithi. To be converted is absolutely necessary in the salvation, in the redemption that is in Christ Jesus. We cannot overemphasize the need to be converted. That is why the Lord Jesus would tell Nicodemus, you cannot see You cannot enter into the kingdom of God except you be born again. So katika Kristo tunakuwa wana warithi, na urithi ambao tunapata ni urithi usioharibika. Katika Adamu, katika wazazi wetu, tunapokea urithi ambao unaharibika, unanyauka. Lakini urithi tunaoupata katika Kristo ni urithi usioharibika. Katika Kristo tunapata asili isiyo ya kuharibika, kama anavyosema Mtume Petero kwenye kitabu cha Petero wa kwanza, anaposema ya kwamba tumezaliwa tena mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. In Christ tunapata asili isiyoharibika. Ile asili yetu ya kwanza ni ya kuharibika na haiwezi kujiepusha na kuharibika, lakini asili yetu mpya siyo ya kuharibika. Asili ya mwilini ni asili ya kuharibika. Mwili hata uwe mzuri namna gani, hata uwe maridadi namna gani, hata upewe chakula kizuri namna gani, unazeeka na unaharibika. Hatimaye unakufa na unaoza na unakuwa mavumbi. Lakini Paulo anatuambia Wakorintho ya kwamba though our outer man perishes, hata kama yule mtu wa mwili unaharibika, yule mtu wa ndani ambaye ndiye amekuwa converted anaendelea kufanywa upya siku baada ya nyingine. The more this body is perishing, the inner man is being built, is being decorated, is being enriched by the riches of Christ. Na utukufu wa kiungu. Na tutakapovua hata mwili huu, tutavalishwa mwili mwingine ambao si wa kawaida. As we have said, we come from the physical to the spiritual. Tutakapotoa miili yetu hii ya kawaida, tutavikwa miili ya kiroho ambao ni miili ya umilele, sawasawa na nafsi zetu. Inatubidi wapendwa, sio tu kuwa converted sisi wenyewe, lakini kuhubiri na kufunza wengine ya kwamba inatupasa sio tu kuwa washirika kanisani, sio tu kutoa. Kutoa ni muhimu kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji mambo ya duniani na yanahitaji pesa, lakini sio kuja tu kanisani, sio tu kutoa, sio tu kufanya shughuli za hapa na pale, lakini inatubidi tufanye mambo hayo yote, lakini kwanza tuhakikishe ya kwamba we have surrendered enough to the Lord Jesus so that we can be converted, ya kwamba tubadilishiwe asili, tuwe viumbe vipya, kama anavyosema Paulo Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 17, imekuwa sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya zamani yamepita, uadamu wake umepita. Tazama sasa ni mapya, amejivika upya wa Kristo. We must come to a point where hata sisi wenyewe tunajihoji. Nasikia watu wakisema mtu ajiite kamkutano. Call yourself to a meeting and ujichunguze, tujichunguze sisi wenyewe. Jana tulikuwa tunasoma kuhusu watch yourself and watch the doctrine. Inatupasa kujichunguza wenyewe jinsi tulivyo, tujipime na neno la Mungu na tupime doctrine yetu pia kama inasukumia watu kwenye upya ulio ndani ya Kristo. Tunawashawishi watu wabadilike. Tulisema juzi ya kwamba ukienda kwenye correction centers mingi, rehabilitation centers, hata mashule mengine, utakuta vibango vimeandikwa badilika uishi. Je, Tunapowahubiria watu huko nje, tunatoa ujumbe wa kubadilika ili waishi, ama tunawaita tu wawe washirika kanisani? Tunawapatia ujumbe wa kubadilika ama tunawaita tu tuwamagie mafuta ati ili tuwakomboe kutoka mikosi ya kila namna? Cha mwanzo kabisa ambacho Mungu anahitaji ni kutung'oa, kutu convert from our Adamic nature to our Christian nature. Ni katika asili ya Kristo ambapo tunapokea yote mema ambayo Mungu amewaandalia watu. So tunapata urithi usioharibika katika Kristo. Urithi huo unakuwa wetu kwa sababu ya asili yetu mpya. Our new position, our new nature is what qualifies us to the inheritance that is incorruptible, preserved in heaven for us. Urithi wa milele. Tunapokuwa converted namna hiyo, tunakuwa at the top of all of God's creation. Tunakuwa viumbe vya juu kabisa kuliko kiumbe kingine chochote ambacho Mungu alikiumba. Na hiyo ni kweli, kwa sababu neno linasema mwanadamu in his perfection, mwanadamu katika ukamilifu wake ndani ya Kristo atakuwa ndio kiumbe cha juu kabisa, atapata utukufu ambao Mungu alimpatia mtu alipomuona katika mawazo yake kabla ya kumuumba. And that position is the foremost position katika viumbe vyote vya Mungu. Mwanadamu atakapokamilika, hakuna kiumbe kitakuwa juu yake ila tu ni Mungu. Katika bustani ya Edeni hakuna uweza ulikuwa katikati ya Adamu na Mungu. Adamu alikuwa katika ria ya Mungu na alikuwa chini ya Mungu tu, hakuna kitu kingine kilimtawala Adamu, alitawaliwa na Mungu. Na mtu katika perfection, hakuna kiumbe kitakuwa juu ya mtu, hata malaika. Neno linasema Waebrania ya kwamba ulimwengu ujao Mungu hajawauaminia malaika, ameuaminia watu. Paulo anasema we will judge, ama tutahukumu malaika. Na hiyo judging siyo ile ya kutoa adhabu, ni kama ile ya judges wa Israeli ambao ni kutawala. In another way, judging is ruling. Tutatawala katika Kristo. So tunakuwa malimbuko. Anasema Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 18, ashukuriwe Mungu ambaye kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa mara ya pili kwa neno la kweli, ili tuwe first fruits ama firstborns ama the highest of his creatures. Tunapong'olewa kwenye shina la Adamu na kupandikizwa kwenye shina la Kristo, kwa sababu Kristo ndiye mrithi wa mambo yote, tunakuwa warithi pamoja na yeye. Kwa sababu Kristo ni mwana wa Mungu, tunakuwa wana wa Mungu pamoja na yeye. Kwa sababu Kristo ni wa haki, tunakuwa wenye haki pamoja na yeye. Kwa sababu Kristo ana uzima wa milele, tunakuwa na uzima wa milele pamoja na yeye. Kwa sababu Kristo alivyo katika Adamu, we are everything that Adam was. When we are converted into the nature of Christ, we become everything that Christ is. The Christian faith Is a faith that takes a fallen man and converts him into Christ and makes him one with Christ. We are one with Christ. Paul says in the book of 1 Corinthians chapter 6 that he who is joined with the Lord, they become one spirit. In Christ, we are one spirit with him. We acquire the Christian nature. We acquire his nature. And we shed off the Adamic nature that was contrary to the will of God, that was contrary to us, that gave the enemy the advantage over us. Our Adamic nature, asili yetu ya kiadamu ilitufanya wadhaifu, ikampatia adui advantage juu yetu. There is nothing we could do to overcome the enemy. Ni kama mtu kama mimi jinsi nilivyo na uzee wangu na unyonge wangu wa mwili, niambiwe nikapigana na Yokozuna, itakuwa ni kama kucommit suicide. Hata nikitaka sitaweza. Hata kabla hatujaanza kupigana inajulikana ni nini kitatokea. So in our Adamic nature tulikuwa wanyonge na wadhaifu, hatungejimudu vita vya adui. Lakini katika Kristo tumepewa asili ambayo imejawa na uweza wa kiungu na utukufu wa Mungu. We can resist the devil until the devil flees. Tuna uweza wa kiasili wa kiungu wa kuweza kushinda ulimwengu. Chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Tunabadilishwa pia. Tunapobadilishiwa asili namna hiyo, tunabadilishwa kutoka kwa mafundisho yetu ya awali. Tunatolewa kwa sababu yale mafundisho yalituletea udhaifu na yalikuwa mafundisho ya unyonge. So tunatolewa kwenye imani na mafundisho ya awali. Wakolosai 2 mstari wa 20 inatuambia, basi ikiwa mlikufa pamoja na mkafufuka pamoja na Kristo, mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Tunapoingia ndani ya Kristo, tunaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Wakati hatukumjua Kristo, mafundisho hayo ni madhaifu ambayo yamejaa unyonge. Na tulisema mtu, we become what we eat. Yale mafundisho yaliingia ndani ya nafsi zetu yakatuletea udhaifu. Wayahudi wanakombolewa, wanakuwa converted kutoka mafundisho yao ya dini ya Kiyahudi. Warumi 7 mstari wa 6, Wagalatia 4 mstari wa 4 na wa 5, Warumi 10 mstari wa 4, Wagalatia 4 mstari wa 5 mstari wa 4. Yote yanaonyesha ya kwamba katika Kristo Wayahudi wanakuwa converted. Kama vile Paulo alikuwa converted kutoka dini ya Wayahudi akaingia katika imani ya Kikristo. Tunang'olewa kwenye mafundisho ya awali. Na pia mataifa tunang'olewa kutokana na mila na desturi zetu za awali ambazo zilikuwa dhaifu na nyonge. Tulipozikumbatia zikatupatia udhaifu na unyonge. Tunakuwa converted from our traditional faiths and beliefs and customs and whatever, so that we may become Christians. Tukumbatie ile imani ya Kristo, tuache imani ya kawaida, tuingie katika imani ya Kristo. People are converted. You can be converted from one faith to the other. Mtu anaweza kuwa converted, aache kuwa Muislamu awe Mkristo, aache kuwa Mkristo awe Mbudha, aache kuwa Mbudha awe whatever. People can be converted from one faith to the other. When we are converted into the Christian faith, we are converted from our original belief systems. Kutoka imani zetu za kitambo tunang'olewa.
Kutoka imani zetu za kitambo tunaingizwa katika imani ya Kikristo. Nasema Wagalatia 4 mstari wa 9, tukisha kumjua Mungu au zaidi tukishajulikana na Mungu, ni kwa nini tunataka kurejea kwa mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo tunataka kuyatumikia tena? Anawaonya, tukishamjua Mungu, tukishajulikana na Mungu, hakuna haja ya kurejelea mafundisho yale ya kwanza ambayo ni manyonge na yenye upungufu. Wakolosai 2 mstari wa 8 pia inatoa onyo ya namna hiyo. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, according to the traditions of men, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Tunapokuwa converted, we are converted from those faiths and belief systems and traditions and the like, and we are brought into the faith of Jesus Christ. That is also a conversion. Tunang'olewa, we are converted from ukawaida wa ulimwengu. Waefeso 1 mstari wa Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaondolewa kwenye ukawaida wa ulimwengu. Nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Tulifuata kawaida ya ulimwengu huu. Na kwa sababu ya kufuata kawaida ya ulimwengu huu, mambo hayo manyonge na yenye udhaifu yalituletea unyonge na udhaifu katika nafsi zetu. Tulifanya mambo hayo kama tulivyosema ni kwamba tulikuwa wafu na mambo hayo yalitutawala. Lakini katika Kristo nafsi zetu ambazo zilikuwa zimekufa zinahuishwa na huyu Adamu wa pili ama wa mwisho ambaye ni Roho wa kuhuisha. Nasema Waefeso 2 mstari wa 5 hadi wa 6, hata wakati ule tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye na akatuketisha pamoja naye, katika ulimwengu wa roho. Tulifufuliwa katika roho zetu ili tusitawaliwe na yale mafundisho ya kawaida ambayo yalitangulia kwetu kabla tumjue Kristo na kabla tujulikane na Mungu. Tuwe na uwezo wa kutotawaliwa na mambo hayo, bali kuwa juu yake. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika enzi ya Mungu, kwa sababu sisi si wale wa kale, sisi ni watu wapya. Nasema Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 22, kwa maana katika Adamu wote wanakufa. Katika Adamu wote wanakufa, lakini katika Kristo wote wanahuishwa. Yule mwana mpotevu, mtakumbuka, wakati aliporudi baba yake alisema, huyu mwana wangu alikuwa amekufa, sasa yu hai. Alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Hivyo ndivyo inavyofanyika kwetu tunapokuwa converted. Tunapoletwa kwa Baba na Yesu Kristo, anasema huyu mtoto wangu alikuwa amekufa na sasa amekuwa uhai. Alikuwa amepotea na sasa amepatikana. In Adam we all die, in Christ we live. Basically our conversion ni kututoa kwenye msingi na shina la Adamu na kutupandikiza katika shina la Kristo. Mambo hayo yote ambayo tunang'olewa kwayo ni asili na urithi wetu katika Adamu. Mambo yote ambayo tunafanyiwa mapya ni urithi na asili ya Kristo. Na wakati tulikuwa wachanga, watoto wa kiroho, neno linasema tulitawaliwa na mambo yale.
Lakini tunapokuwa wazima katika Kristo tunaweza kupokea urithi kwa sababu sisi si watoto tena. Inasema Wagalatia hiyo ya kwamba mtoto mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, anatawaliwa na watumwa hadi pale atakapofika kimo cha urithi. Kama nilivyosema Ijumaa iliyopita, sio tu kubadilishiwa asili, lakini ni kukua katika asili hiyo. It is not enough to be converted, but we must grow in our new nature. For when the heir is a child, he is not different from servants. He is kept under the servant until such a time as he attains to the age of inheritance set by the Father. Tukiwa watoto, tukikuwa converted na tukae tukiwa watoto, hatutapata kimo cha kupokea urithi wetu kutoka kwa Mungu. So tunabadilishwa asili. Atakapokuja Bwana Yesu anasema ataweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Tunapoingia ndani ya Kristo, kwa sababu katika Adamu sote tulikuwa mbuzi, lakini katika Kristo tunafanyika kondoo. Atakapokuja Kristo, kutakuwa na watu aina mbili peke yao. Kutakuwa na watu wenye asili ya Adamu, mbuzi wenye asili ya Adamu, mzaituni mwitu, mzabibu wa mwitu, watakuwa katika mkono wake wa kushoto. Kutakuwa na watu waliokuwa converted, waliobadilishwa, wakafanyika mzeituni wa shamba, wakafanyika mzabibu ulio bora, wakafanyika wana wa Mungu, wakafanyika wenye hai, wakapokea uzima wa milele, watakuwa katika mkono wake wa kulia. Wale walio katika mkono wa kushoto watasukumwa katika jehanamu ambayo ilitayarishiwa shetani na malaika wake. Na wale ambao watakuwa mkono wake wa kuume, kondoo wa Kristo, watakaribishwa warithi ufalme ambao wameandaliwa na Baba yao tangia kitambo. Mbingu na nchi zinapita na kutakuwa na upya wa kila kitu. Mungu anasema katika kitabu cha Revelation 21, "Behold, I make all things new." Tunabadilishwa na kujengwa ili tuingiane na upya ambao unakuja. A time is coming where everything will be made new. And those who have not been made new in Christ cannot fit, are not compatible with the newness that is soon coming. We must be converted and be made new so that we are compatible with the newness that God has promised to bring. Petero anasema, Petero wa pili 3 mstari wa 13, ya kwamba mbingu na nchi zitaunguzwa kwa moto mkubwa, zitatoweka kwa kishindo, lakini kama ilivyo ahadi yake, sisi tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya ambako kunaishi haki ya Mungu. Are we ready for the newness that is coming soon with the Lord Jesus Christ? Na upya huo ambao unakuja na Kristo ndio tunafanywa upya ili tufaane, tuingiane, tuwe compatible, tufurahie upya ule, kwa sababu umetengenezewa watu waliofanywa upya katika Kristo. Na viumbe vyote, neno linasema Warumi 8 mstari wa 21, viumbe vyote vinahamaki vikigojea siku hiyo ambayo kutafunuliwa wana wa Mungu, sio wana wa watu, bali wana wa Mungu waliozaliwa na Mungu, waingizwe katika upya ambao umefanywa sio kwa mikono ya watu, bali kwa hekima na uweza wa kiungu. We are converted so that we can fit into that newness of things.
Asanteni sana wapendwa, Bwana wabariki. Nitakoma hapo, naona tuko na dakika chache mno, kama dakika 7-8 hivi za kuweza kutamatisha somo letu hili. Kwa hivyo nitakoma hapo kwa leo, niseme asanteni sana. Bwana awabariki na awafanye mambo mazuri.